Naam, mtazamaji, karibu katika sehemu yetu ya Gumzo Hapa Ndipo hii leo tukizungumzia masuala kadha wa kadha ambayo yameweza kuibuka hii leo hasa kutokana na hotuba ya Rais Uhuru Kenyatta na vile vile matarajio ya kupokezwa kwa ripoti ya BBI ambayo haingeweza kufanyika hii leo. Studioni niko naye Seneta wa Murang'a Bwana Irungu Kang'ata, karibu katika studio zetu.
Asante.
Na mchanganuzi wa masuala ya uongozi Stanley Karanja, karibuni.
Asante sana.
Na mheshimiwa, pengine unaweza kusikia ripoti ama hotuba ya Rais Uhuru Kenyatta, wengi walikuwa wanatazamia pengine iwe ya siasa, lakini leo ameamua kutojihusisha na masuala ya siasa, akatilia mkazo masuala ya kusherekea ushujaa wa taifa hili. Maoni yako?
Sisi ambao tuko katika uongozi wa chama cha Jubilee tumefurahia, tumeona ni kwamba anafanya kazi mzuri, lakini mimi sioni ati ni kitu cha kushtua.
Naam.
Yeye mwenyewe alisema ya kwamba hii muhula atakuwa anatilia mkazo kazi, hatakuwa anatilia mkazo siasa, na hata watu watajionea maendeleo, si mambo ya kusema ama kuongea siasa.
Naam.
Kwa hivyo basi mie naona kwamba amefuata ile ambayo alituambia, kukosa kufanya siasa, na hata yeye mwenyewe ashasema mara nyingi yeye harudi, hataki siasa tena, yuwafanya maendeleo.
Naam.
Kuonyesha pangu si kushtuka, ni kufurahia, kuonyeshana yale amekuwa akisema ni ukweli.
Naam. Naam. Unajua Bwana Stanley, wengi walikuwa wanatarajia, kwa mfano kinara wa ODM Raila Odinga aliposimama alizungumzia masuala ya handshake, akazungumzia masuala ya tuunge mkono BBI ambayo hatuijui content yake ni gani, tunaambiwa tu ungeni mkono mapendekezo ya BBI ambayo inatarajiwa ripoti itokeze leo, lakini haikukadhibiwa Rais Uhuru Kenyatta kama ilivyotarajiwa. Na vile vile gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho vile vile akimshinikiza naibu wa rais William Ruto kuungana na masuala ya handshake, lakini naibu wa rais William Ruto akaamua kuingilia masuala ya uongozi kama vile alivyotangulia kusema Rais Uhuru Kenyatta. Kwa nini Rais Uhuru Kenyatta aliamua leo siingilii mambo ya siasa, ni muhimu kutilia mkazo masuala ya ushujaa?
Na kwa sababu yeye mwenyewe ni shujaa, tutaanza hapo. Kuwa rais, hiyo ni ofisi kuu katika nchi hii, ndio huwa inaleta Wakenya wote pamoja. Yeye angeanza kuingia katika siasa, Wakenya wengi wangekuwa na hofu, na yeye anatekeleza kazi yake vile inavyohitajika. Kwa hivyo kama rais alifanya vizuri sana, yeye concentrate na hiyo maneno ya uongozi na ushujaa. Hiyo ndiyo sababu ya siku ya leo. Siku ya leo haikukuwa siku ya BBI, haikukuwa siku ya handshake.
Naam.
Though pia hata yule wa handshake lazima relevance ikuwe iko katika ni kazi gani wanafanya. Na huyo mzee wetu huwa anajaribu sana, ukiangalia kwa mapana na marefu, lazima akipatiwa nafasi pia naye aongee kitu.
Naam. Naam.
Na rais naye ndiye ako kwenye kiti, naye analeta Wakenya pamoja, aweze kuwakumbusha kila mtu anaweza kuwa shujaa ndani ya hii nchi. Na ni kitu ya maana sana alifanya leo. Na hata vile tulikuwa tukijadili hapo mbeleni kuhusu kwa mfano huu wa Hummingbird.
Naam.
Ukirudi katika national anthem yetu, kuna mahali inasema nasi tujitoe sote kwa nguvu tujenge taifa letu.
Naam. Naam.
Tungeweza kufikiria na kutafakari our national anthem, tungeona kwamba yale rais alikuwa akiongea ndiyo yanafaa kila Mkenya kujiuliza, na tukiweza kufanya kazi hiyo, Kenya itaendelea.
Naam. Naam.
Na si mara ya kwanza rais kuongea haya. Kuna wakati alisema hii nchi kila mtu akijitolea nafasi yake, hii nchi hatuhitaji kufika nchi zilizostawi duniani kwa miaka kama 10, miaka 5, provided Wakenya wote tujitolee.
Naam. Naam.
Na hiyo ndio ile uongozi na muongozo ako nao, na ni muongozo unaofaa.
Na mheshimiwa, kwa nini Rais Uhuru Kenyatta pengine ameona umuhimu wa kushinikiza Wakenya kukumbuka kuwa wao wana mchango mkubwa? Kwa maneno yake akisema katika Wakenya milioni 45 tuko na jukumu kila mmoja wetu kuwa shujaa kuhakikisha kwamba Kenya inafikia malengo yake kimataifa kama inavyotarajiwa.
Wahenga walisema ya kwamba ukiona vielea jua zimeundwa, basi ni kumaanisha lazima Wakenya waziunde ndio ziweze kuelea, wafanye kazi aste aste, wasiwe tu ni kuongea ama kuongea gumzo nyingi bila kufanya kile ambacho wanatakiwa wafanye.
Naam.
Kumbuka hii nchi yetu iko na mashida nyingi, lazima tung'ang'ane nayo. Kumbuka bado tuna zile shida za kukosa watu kusoma vizuri, shida za afya, kukosa chakula.
Naam.
Basi hayo yote sifikirii kwangu mie ya kwamba yatafanywa na serikali peke yake. Lazima kila Mkenya awe na lile ambalo yeye atafanya, atie bidii ndiye tuweze kuendelea mbele kama nchi.
Na kuna masuala ambapo kwa mfano Rais Uhuru Kenyatta ameweza kuwagawa makundi, kuwapongeza wanahabari ambao wameambiwa kwamba kuna baadhi yao wamejitolea kuhakikisha kwamba wanaandaa taarifa bila kuchukua hongo ama kutumika kusukuma ajenda fulani. Amewapongeza. Na vile vile akapongeza wanaspoti, baadhi ya wanaspoti ikiwemo Eliud Kipchoge kwa mchango wake kuhakikisha kwamba Kenya inaisifika kimataifa katika spoti. Lakini vile vile akarudi nyuma na kuwakumbusha kwamba msisahau wale vigogo waliotangulia, kina Dedan Kimathi waliokuja mbele yetu, kina Mekatilili wa Menza na mchango wao. Kwa nini Rais Uhuru Kenyatta akaona kuna umuhimu wa kuwakumbusha generation ya sasa ama kizazi cha sasa kwamba si lazima mashujaa wawe wale wa kitambo, hata wa sasa unaweza kuwa shujaa katika miaka hii ya sasa? Stanley,
Ni kuweza tu kutupatia kielelezo muhimu, na wale mashujaa Dedan Kimathi, Mekatilili, hao walijitolea sana wakati wao, na hata wakati huu bado kuna wale wanaojitolea. Mwanadamu kujitolea kukimbia
chini ya saa 2.
chini ya masaa 1.59 40 kwa chini ya masaa mawili kilomita 42. Hiyo ni kujitolea kwa hali ya juu sana. Hiyo ni kuchukua jukumu kuu dunia mzima.
Naam.
Kwa hivyo anasema mashujaa, kila mtu na kila mtu ni shujaa. Na hapo ndio rais anataka kuambia kila Mkenya, kila Mkenya ni shujaa, kila Mkenya ajitolee afanye kazi. Na pale na hapo ndipo anaendelea anawakumbusha the big four, the agenda ile, na hiyo agenda iko katika ruwaza ya mwaka 2030.
Naam.
Kwa hivyo kila Mkenya akijizatiti tutaweza kufikia huo ruwaza. Na sote tu mashujaa, kila mtu ajitolee nafasi yake. Kama we ni mwanahabari, fanya kazi yako inavyofaa. Kama we ni mkulima, fanya ukulima. Kama we ni mwanasiasa, wewe si mwanasiasa tu, wewe ni kiongozi. Saa zingine katika hii nchi huwa tunakosea kwamba mwanasiasa anajichukulia yeye sana kupiga tu vurugu na domo, lakini mwanasiasa ni kiongozi.
Naam.
Ni vile katika ile hali ya kupata huo uongozi ni kupitia katika debe, lakini yeye ni kiongozi na ndiye kielelezo cha jamii. Yeye ndiyo kioo cha jamii. Kwa hivyo rais hata wanasiasa pia angeweza kuchukua wengine watatu watano pale uongozi, na kuna wale pia huwa wanakosea, pia wakosolewe.
Naam.
Na kila mtu katika hii nchi, wanahabari, wachezaji, wakulima, pia hata madereva wa magari, mapilots, askari, kila nyanja iko na mashujaa, watu ambao wamejitolea.
Naam. Viongozi. Naam. Kwa sababu kila nje kuna shujaa. Kuna arifa kwamba yule mama alikuwa wa polisi, ni sergeant fulani kutoka Kakamega, alitoa kilio chake katika runinga.
Yeah. Yes.
Tunaarifiwa kwamba ameweza kufutwa kazi kwa kulilia haki. Sasa rais huko anasema kila Mkenya ni shujaa, lakini upande wa pili wa Kenya wanatumia fursa hiyo hiyo ya ushujaa wao pengine kwa dhulumu wengine. Nasema reality kwa ground ni tofauti sana, kwa sababu Rais Uhuru Kenyatta ametumia fursa ya leo kusherekea achievements, hatua ambazo amepiga kuafikia malengo ya Agenda 4 ikiwemo infrastructure, masuala ya kujenga ya LAPSSET, masuala ya poti ya Mombasa, masuala ya kutoa nafasi za kazi kwa vijana. Lakini Wakenya wanasema licha kwamba haya yote yanafanyika na wanaona mzigo umekuwa mzito sana kwao. Mheshimiwa,
Bila shaka ni vizuri sisi ambao tuko katika uongozi tujaribu kuja na njia na mbinu ambazo zitafanya Wakenya wafurahie. Na umeweza kusema juu ya yule mama, niseme ya kwamba kwangu mie nione ni makosa kumfuta kama alifutwa kwa sababu ambazo tuliziona ambazo akilalamika. Ni vizuri kila Mkenya apewe hiyo nafasi ya kujisemea, ijapokuwa kisheria tunasema kuna zile tunaita kwa kimombo disciplined forces.
fursa. Naam.
Hizo umekatazwa pia kisheria kunung'unika sana, kwani ukipatia hawa watu huo mwenendo wanaweza afanya ile kwa kimombo inaitwa mutiny, waweza kugeuza serikali, kumaanisha pia kila kazi unapewa ujue lazima pia uiangalie.
Naam. Naam.
Lakini pia mimi nikiongea mambo ya mashujaa, kuna ile waraka iliona iliandikwa na yule jamaa anajiita yule jamaa yuko Canada, yule Mkenya anaitwa Dr. Miguna, akasema ya kwamba Wakenya sijui kwa nini wanafurahia kukimbia, wakati huo tungekuwa tunafikiria nyanja zingine.
Miguna. Naam.
Well, aliongea vibaya, kwani bila shaka Kipchoge ni kiongozi mzuri, ni mtu analeta mfano mzuri.
Naam. Naam, kwa generation ya sasa.
Lakini pia Kuna lakini pia niona hilo semi linaleta changamoto fulani.
Ya siku za usoni. Gani?
Ile changamoto ya kwamba sisi haswa sisi wa Afrika na pia wa Kenya kuna watu ambao sisi husahau, na ningefikiria kama tungewakumbuka tungejisaidia zaidi.
Naam.
Niseme wanasayansi. Hakuna nchi ambayo huendelea mbele bila sayansi, lakini ukiuliza Mkenya yoyote mwanasayansi ambaye anasifika, hakuna anaweza kuelezea.
Naam. Na wapo.
Na wapo. Nikupatie mfano.
Naam.
Kila Mkenya anafurahia kwamba tuko na M-Pesa. Hivi sasa hatujaijua nani aliweza kubuni M-Pesa.
Ukifanya sana unaambiwa ni Mkenya, mara unaambiwa si wa Kenya.
Mimi ningeulizwa,
Ila ile tulianzia hapa.
lakini bila shaka hapakosi Mkenya ambaye alishiriki, alichangia.
Changia, naam.
Huyo kwangu ni mie, ningeulizwa huyo ni mie shujaa zaidi. Haya, tuangazie kwa mfano, kumekuwa na ubunifu katika nyanja fulani.
Naam, innovation.
Tuangazie hata madaktari. Ukiuliza Mkenya wa kawaida daktari ambaye amebobea katika udaktari ambaye anajulikana, hatujui.
Naam.
Na hiyo ni makosa. Kuna Wakenya wamebuni mambo mengi sana katika nyanja za kisayansi, lakini sisi hatuwatambui. Ukiuliza Wakenya wengi wanajua mawakili, wanajua wanahabari, lakini mimi naona hiyo ni nchi ambayo haiendi vizuri, ambayo inaangazia watu wale wamesomea ile tunaita kwa kimombo social sciences.
Naam.
Ni vizuri tuegemee kidogo katika ile tunaita natural sciences. Wale watu wamebobea katika mambo ya wacha mziki ni mchezo hapa.
Kwa mfano muziki, mambo ya acting. Si mchezo, muziki ni kazi.
Hiyo ni mchezo, hiyo ni mchezo.
Mheshimiwa, hamna waona
Tutakwambia ni kina nani saa hizi.
Mi pangu hiyo ni mchezo, hiyo ni mchezo.
muziki ni kazi. Wanalisha familia zao, wanajenga taifa, wanalipa taxes.
Hiyo ni mchezo. No, nakwambia hapa hiyo ni mchezo.
Huwezi kusema wana muziki si mchezo gani talent?
Hiyo ni mchezo.
Basi tuimbie mheshimiwa, kama ni rais imba.
Zima hiyo ni mchezo. Mie pangu nikuulizeje, ni nchi ipi ambayo imekuwa kwa mfano first world na kuimba?
Imba, toa sauti tukusikie. Naam. Marekani si first world, lakini the billionaires wanamuziki wanaimba ni matajiri zaidi na wanatoa mchango kupitia talanta.
Na bana, Marekani haijafika hapo, haijafika hapo, haijafika hapo juu ya kuimba ama kwa art.
Kuna kuimba na kuna kuact. It's a major industry.
Ni kubuni, ni kubuni. Nikuelezee
Naam.
China viongozi wao ukiuliza huyu ambaye tunamuita Xi Jinping, muulize amesomea taaluma ipi? Yeye ni engineer wa chemistry. Angazia viongozi wote katika hiyo nchi, hata huko Amerika huko pia.
Lakini kuna wanamuziki vile vile,
Muziki tu ni mchezo mchezo, lakini nakuelezea lazima tukitaka kuendelea mbele tuingilie mambo za fizikia, tuingie mambo ya biolojia, tuingie mambo ya chemistry.
lakini mchango wao upo katika jamii. Naam.
Hii mambo ingine yote ukuja juu.
Unajua katika sehemu hiyo hiyo wako vijana, katika sehemu hiyo hiyo wako vijana ambao wamehitimu university na biolojia, fizikia na hawana kazi.
Mchezo wacha. Mimi pangu mie ndio makosa. Sasa ungekuwa hiyo ndio sasa ndio makosa.
Ili hali kuna wangekuwa na talent nyingine pengine wangepata kazi.
La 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 la, hiyo ndio makosa. Wakati unaona mtu ambaye kwa mfano amefanya fizikia, amefanya kemistria, amefanya mahesabu, anakosa kazi, mi nalia zaidi.
Naam. Naam.
Kwani hizo ndizo nyanja kwa mfano.
Yeah. Lakini sote hatuwezi kuwa wana biolojia na fizikia.
Sikiza, wacha nikuelezea. No, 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 no. Lazima kama nchi, si kila kitu tunaweza kuwa tunabombea.
Naam.
Si kila kitu bila shaka. Lazima ufanye ile tunaita specialization.
Naam.
Na nikuelezee kwa mfano.
Hata muziki utakuwa specialization.
Mziki kwanza, mziki mimi nakuelezea hizo sizo nyanja ambazo hupeleka nchi mbele.
Acting ni specialization.
Hizo ni nyanja za watu ambao wanacheza cheza na maisha.
Ai, jamani. Mheshimiwa, unajitafutia kesi na wasanii hapa nchini.
Wanacheza cheza. No, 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 no.
Unakubaliana naye ya kwamba kwa taifa kuendelea lazima tuwe na wanasayansia na biolojia, ili hali talanta mataifa ya kuendelea yameinvest zaidi katika talent kushinda sciences.
Nakuelezea tunataka watu wa sayansia. Ndio. Nikuelezee.
Sasa ile vile mheshimiwa anavyosema, anasema vilivyo ni vya maana sana nchi hii, na wewe ukaleta dhana ya kuwa hawapati kazi. Hawapati kazi ni kwa sababu viongozi wetu hawafikirii na hawaoni ni jambo gani la muhimu. Kiongozi Kang'ata anaona kwamba hii nchi, na ni ukweli, nchi yote iliyobobea, kwa nini sisi unasema Amerika, Boeing imetoka wapi?
Naam.
Ndege imetoka Amerika.
Kutoka Amerika tu. Hiyo kitu ni moja.
General Electric imetoka wapi?
Hiyo ni sekta moja.
Sisi no,
Nakwambia sasa zote
Ni sekta moja katika
wajua, ngoja
saa hii
sekta nyingi.
nikuelezee. Ngoja nikuelezee.
unasema mambo ya US.
Naam.
Hii rununu, hii internet tuko nayo imetoka wapi?
Wajua ni ya nani? Si ni Amerika.
Imetoka Amerika. So wao saa ile wanajifurahisha, sisi Kenya na sisi tunachukua, tunataka kujifurahisha
Naam.
Ati kujifurahisha wao.
kama wao. Lakini sisi hatuna chetu.
Washapita.
Lakini
Hatuna chetu. Sisi tutakaa kama
Kumbuka wakati ile ingine,
walianza pale tulipokuwa.
ameongea kweli. Hebu nikuelezee.
Walianza pale tulipokuwa.
kumbuka pale siku ingine Wakenya hapa kuna siku walianza kutukana Trump.
Naam.
Alisema nini? Ninaweza wazima nyote.
Naam.
Anatutolea tu Kodi 254.
Aya. Naam.
Hap, ng'oa ya Kenya.
Aya. Aya, tusonge mbele kwa sababu muda unipatia kisogo.
Giza. Kwa hivyo vile mheshimiwa anasema, na ni kweli, angalia Kenyatta National Hospital. Kwa nini hakuna mashujaa? Wale wanaohudumu kazi, mtoto wa gramu 400 akapelekwa neonatal mpaka akakuwa mtu.
Naam.
Sasa hao ndio mashujaa. Hao ndio mashujaa.
Ndio, wacha nikuelezee, ngoja nikuelezee.
Miongoni mwa mashujaa.
Miongoni mwa mashujaa ndio
Si hapana, wacha nikuelezee.
Sisemi hawa mchango wao haujulikani, miongoni mwa.
Wacha nikuelezee, wacha nikuelezee. No, wacha nikuelezee. Mie ningemwelezea Rais Uhuru Kenyatta.
Naam.
Ningetaka wakati anaongea mambo ya mashujaa alete madaktari wa Kenyatta.
madaktari Kenyatta National Hospital.
Atuonyeshe madaktari wa Kenyatta, atuonyeshe watu wa KEMRI, atuonyeshe watu wa chemistry, watu wenye wana kwa mfano Keroche Industry, wale scientists ambao wanatengeneza pombe, wale wako East African Breweries.
Naam. Naam. Naam.
Hao ndio ukitaka nchi tuendelee mbele, atuletee watu ambao wanatengeneza vitu. Kwa mfano anaongea mambo
Lazima tusonge mbele wageni wangu.
Ndio, lakini ni vizuri engineering twende kama JKUAT.
Lazima tusonge kwa sababu muda umenipa kisogo. Nataka nigusie. Naam.
Hapa JKUAT. Vijana wameingia chini ya mchanga wakatoka na pesa.
Naam.
Hao vijana wana mafikira gani?
It's an art. Hiyo ni talent.
Ngoja. Hiyo ni talent. Kwa hivyo mheshimiwa anasema vizuri, sio kuimba tu peke yake.
Hausomeshi shule. Naam.
Kijana wanakaa, wanasoma, wanajua unaweza chimba hapa chini na wachukue GPRS wajikute wako ndani ya bank na watoe pesa.
Ama wanaangalia series nyingi sana.
Haya. Hatukuona kama hao wamefanya.
Eh?
Wakati ule mwingine wa vijana katika hicho chuo wakaamua leo hii mtapata data for free.
Na. Naam. Aya.
Wakafanya chap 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 chap.
Ni sawa.
Sasa watu kama hao tukiwashika,
Ni sawa. Naam.
hao
tukiwaweka vizuri, tuwatunze, tuwafungie
Tuwatuze. Tuwatuze wazidi kuiba
ngoja
mahali na tunabadilika hii nchi.
benki.
sivyo, hapana, wacha nikuelezee.
Sasa nataka tu masuala ya Biblia.
Si mambo ya wizi wa banki, ni kuangalia ile talent.
Hata mimi wacha nikuelezee.
Naam.
Wacha nikuelezee. Wakati wa vita za pili za dunia 1939 to 45, wakati Amerika iliposhinda Japan, walishika wanasiasa wakawanyonga, lakini wanasayansi walifanya nini?
Naam. Naam. Waliacha.
Walipelekwa Amerika wakakuwa ndio maprofesa.
Naam. Lakini nyakati zimebadilika jamani.
Kwani no, hiyo ni ukweli.
Unaacha Rais Uhuru Kenyatta mwenyewe anasema tukumbatie innovation, teknolojia ya vijana.
Wacha nikuelezee. Wacha nikuelezee. Yeah, sawa.
Na sasa mimi ningeulizwa katika nchi hii, nitakwambia namna hii Mwanaisha, na mimi hata watazamaji watashangaa haya maneno.
Akili zetu ni tofauti sana na thinking ya watu wa kitambo. Naam.
Nasema hivi, mtu yoyote amefika miaka 40 hafai kuwa kazi vijana wakiwa hawana kazi. Katika nchi ndio iweze kuendelea, kuna mahali panaitwa katika saikolojia industrious versus stagnation.
Naam.
Ukiwa na miaka kutoka 22 mpaka 32, hapo ndio wale watu wanafaa kuwa wanafanya kazi muhimu ndani ya hii nchi.
Naam.
Leo hii wazee ndio wanafanya kazi.
Wenye
Kama hukubadilisha hii nchi, unapofika miaka 40 ondokea. Kwa hivyo hiyo dhana ya kusema vijana wamekosa kazi ni sisi hatujaweka mikakati inayofaa.
Naam. Ya kuondoa wazee.
Sio kuondoa wazee. Umefika miaka 40, wewe uko fourth floor, wewe pambana na hali yako. Wacha vijana wetu wale tumewazaa tuingize katika kazi.
Naam.
Sasa tukiwa katika 40 and above tukue mentors.
Naam. Aya.
Katika ni mambo ya engineering vile mheshimiwa anasema, tuone namna gani tutafanya a lot of appropriate technology tutafanya na hii nchi itaendelea.
Naam.
Lakini kama ni gumzo, oh wazee, oh hakuna vijana hawana kazi, ni vile hatujaweka mikakati. Mtu yote akitoka university awe, na ndio hiyo nakuta hii inaitwa CBC curriculum, competency based curriculum.
Naam. Naam.
Anakuja anapatiwa kazi direct. Na tutabadilisha hii nchi. Lakini tukifungia vijana, alafu sisi tunasema niambie shujaa moja alikuwa kijana leo.
Tutaangalia orodha.
Yule kijana chini ya miaka 25, shujaa alikuwa nani?
Mimi
Shujaa ni wapi? Na hapo ndio mashujaa watakaobadilisha hii dunia letu.
Hamtupi nafasi, hamjatuuliza.
pangu sina shida na umri, lakini pangu ningetaka kuelezea ni vizuri kama nchi, kama tunataka kuendelea mbele, kutengeneza viwanda, kufikia tuwe first world, tuingizie mambo ya kuangazia wale watu ambao wanafanya hesabu na engineering na science.
Naam. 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 Na ambao ni wengi hapa nchini kwa sasa. Lakini tumekwama.
Hatuwafikirie. Tumekosa sisi, tunafikiria ati sisi tunaita kwa kimombo,
Ni wengi.
Hatuwajui.
Daktari yuko hapa.
tunaangazia zile tunaita social sciences.
Daktari yuko hapa. Daktari, umesomea nini?
Tunaangazia social sciences.
Tuanze hapo. Daktari, yako kubwa zaidi.
Wacha tuendelee na nikishirikiana na yeye. Nchi ya Uamerika kuendelea.
Acha ni America, tuangalie what can work for us.
Ngoja kidogo. Mimi ni daktari wa soko.
Gani inaweza kutufanyia sisi.
Mimi ni daktari wa soko.
Naam.
Inaitwa marketing.
Okay.
Umeshindwa kuuza, unaniita na kusaidia kuuza.
Sasa mbona umefanikiwa na huna wewe si mwana biolojia wala physics.
Sasa kufanikiwa namna hiyo, angalia nchi hii yetu ya Kenya.
Naam.
Ukienda Amerika, marketers wako mbele.
Naam.
Ni vipi unatoa picha inayofaa ya nchi?
Naam.
Hapa kwetu ukiingia kutoka airport, hata ukiwa mgeni, corruption, billions, hata na ni fake. Fake news. Hizi billions zinaibiwa, mbona hii nchi haijafungwa ama haijachotwa?
Ina pesa nyingi sana hii nchi.
Ina pesa gani? Saa zote ati 4 billion, what billions zimeibiwa.
Nyingi kama kutoka za kuiba hazijakwisha.
Wrong, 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 wrong image for our country.
Naam.
Na ndio unakuta watu wanahusika na masoko na fikra za watu pia ni muhimu.
Ehe. Naam.
Nikikanganyana na Seneta Kang'ata, hao watu ndio wamefanya Amerika ikabobea.
Na na na. Naam.
Walipotengeneza upande wa sayansi, wakaweza yale mambo wanayofanya wakaweza kuyafikisha dunia mzima, wakaweza kuaminika wao ndio wako mbele.
Naam.
Kwa hivyo katika nchi yetu lazima tujizatiti, mambo yote tuweke katika ratili.
Naam. Naam.
Watu wa masoko, watu wa kila kitu, lakini tena tusisahau watu waliofanya sayansi, kwa sababu hao watu sisi tuliofanya mambo haya sasa ya soko nini, ndio tunabidi sasa tunawasaidia, tunajaribu naweza kuwafundisha mambo ya social sciences kidogo.
Naam. Marketing ya soko nini? Na parting shot, mheshimiwa, wengi walikuwa wanatazamiwa kwa briefly kwa masuala ya BBI, taarifa hiyo ripoti ipeanwe leo, haikupeanwa. Je, kwa nini kulikuwa pengine change of mind ama change of heart?
Sasa hapo siwezi sema haswa, ni vizuri tungojee serikali iweze kutoa hiyo ripoti.
Naam. Lakini ingefanywa leo ingekuwaje?
Pangu si vizuri ingefanywa leo, ingeweza kuleta siasa ambazo zingefanya nchi tukose kufikiria mambo za mashujaa, tuwe tunafikiria mambo kama hii ripoti ni mzuri ama si mzuri.
Naam. Naam.
Ingefanya sasa hata sherehe ya leo iwe ni kama mtu amechukua mchanga ukaurusha katika pilau.
Ingesahaulika. Naam.
So, venye haikuja saa hizi hakuna hilo, tunafikiria sasa mambo ya mashujaa, lakini ikitokea na kuelezea utaona kutakuwa ni kama kumepasuka mbarika.
Naam. Naam.
So ni vizuri tuwapatie muda nafasi.
Nafasi. Na mtazamaji, ningependa kuendelea. Stanley daktari, utanisamehe muda umenipa kisogo.
Kila mtu afanye kazi katika nchi. Tukirudi katika national anthem yasema na sisi sote tujenge taifa.
Na mtazamaji, kila Mkenya ni shujaa, either wewe ni mwalimu, ni daktari, ni msanii, mwanamuziki, mpishi, kwa njia yako yoyote ile, wewe ni shujaa katika mchango wako katika kuendelea kwa taifa hili. Kwa muda usio mrefu, mwenzangu Ahmed Balo anarudi na taarifa za spoti.